Hiyo ina maana kwenye Simba na Yanga wewe hamna timu hata moja unaoishabikia?
Ipo ambayo naishabikia.
Ipi hiyo?
Simba Sports.
Ah, kwa mnyama wewe, lakini utokeagi kwenye mechi za Simba.
Ni kweli ni mnyama, lakini sitokea katika mechi ya Simba.
Kwa nini? Kwa nini?
Kutokana na sababu.
Kila mtu huwa na kitu chake ambacho hupendelea kukifuatilia kuliko vitu vingine. Natumai hata wewe mtazamaji ambaye unatazama video hii kuna kitu chako ambacho unakishabikia na kukifuatilia kuliko vitu vingine. Sasa leo hii Haji Manara ameweza kumuongelea moja ya mashabiki ambao ana tatizo kidogo kwenye upande wa kuona, yani kutazama, ni kipofu, na hata sisi Msasa Online tuliweza kufanya naye mahojiano mwaka jana kwenye mechi ambayo ilikuwa inachezwa kati ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Kongo, na tuliweza kuhojiana naye na kujua jinsi ambavyo yeye amekuwa akifuatilia michezo mbalimbali. Licha ya kuwa yeye ni shabiki wa timu ya Simba, lakini pia anapendwa na mashabiki wa timu aina tofauti tofauti. Na leo kupitia ukurasa wa Instagram wake msemaji wa timu ya Yanga, namaanisha Haji Manara, ameweza kuandika chapisho ambalo limewagusa watu wengi kutokana na kile ambacho amekisema ndani yake. Ningependa kusoma kwanza ni nukuu kile ambacho amekiandika, alafu kisha tutamsikiliza Bwana Ali mwenyewe kama tu ambavyo tulifanya naye mahojiano kupitia Msasa Online. Haji Manara kupitia chapisho ambalo ameweka ameweza kuandika hivi: inagusa sana stori ya huyu mama wa Kibrazil ambaye alipewa tuzo na FIFA kwa kumpeleka uwanjani mwanae mdogo mwenye miaka 11 kwenye game zote za klabu yao ya Palmeiras, kisha kumhadithia kila tukio uwanjani. Yes, FIFA waliona haja ya kumtuza mama huyu jasiri, lakini kwetu Tanzania tunaye shabiki ambaye naye haoni na hajawahi kukosa katika mechi za timu ya taifa na ni mshangiliaji mashuhuri pale kwa Mkapa. Je, hatuoni kwamba huyu naye anastahili tuzo ya heshima kama waliotoa FIFA kwa huyo mama kule Brazil? Nadhani TFF inapaswa kumtuza katika tukio maalumu na itangazwe rasmi huyu shabiki bora wa soka kwa muhongo huu. Sio kitu cha kawaida mtu aliyezaliwa na ulemavu wa kutoona kushabikia mchezo wenu kisha tusimpongeze na kumtuza. Okay, acha nianze na mimi. Kupitia clients wangu natoa godoro la GSM, maziwa ya Asas, yogurt, katoni 10, kingamuzi cha Azam kilicholipiwa, maji ya Uhai, katoni 20 na ticket za msimu mzima kuangalia game zote za Yanga pamoja na jezi za mabingwa mara 27 wa nchi. Tunafanya hivi kwa sababu hatujui kesho yetu. Uzima wetu wa leo ndio ulemavu wetu wa kesho. Lazima tumpe moyo wa kujiona yeye ni sehemu ya jamii kama walivyo wengine, na itaongeza thamani ya football kwa kila mmoja. Our football, our nation, our people. Alafu akamaliza na emoji ya kushukuru na kuwatagi wadhamini na watu ambao yeye amekuwa akifanya nao kazi kwa muda mrefu. Sasa ningependa pia uweze kutazama mahojiano ambayo tulishawahi kufanya naye bwana huyu ambaye ni kipofu lakini ni shabiki wa timu ya Simba, ila Haji Manara ameamua kumzawadia jezi ya Yanga. Sasa sijui atazivaa ama itakuwaje. Hebu tazama na wewe kisha unaweza kutoa maoni yako, ni kipi kifanyike, alichokisema msemaji huyu wa timu ya Yanga kipo sahihi au la. Tazama hapo kisha utaacha comment yako hapo chini, na kama hauja subscribe basi ni vyema ukisubscribe ili tu pindi ambapo tuta upload video nyingine kwenye channel yetu hii hapa upate kujuzwa kwamba Msasa tayari tumekuwekea jambo, hivyo uje kulitazama.
Kuita nani?
Wananiita Babu Ali au askari polisi.
Unatokea wapi ndugu yangu?
Natokea Yombo Buza.
Yombo Buza. Hapa umekuja hapa binafsi uoni wako ni sio mzuri au ama hauoni kabisa? Umewezaje kufika hapa?
Nimekuja na rafiki yangu ambaye amenileta katika kuhamasisha timu yetu ya taifa, na mimi ni Mtanzania na mpira pia naupenda pia.
Kitu gani ambacho wewe leo kikakufanya ni liwalo na liwe lazima mimi nifike Taifa kwenda kuiangalia hii game?
Hii game imenifanya ni liwalo na liwe kwa sababu serikali, waziri mkuu alitoa matamko kwamba Watanzania tujitokeze tuje kuhamasisha timu yetu ili tupate kupata nafasi ya kwenda Qatar. Na kweli Watanzania tumeamka, tumeonesha na tumejitahidi kujitokeza ndani ya uwanja ili tupate mafanikio ya kwenda Qatar. Lakini leo hii timu imeshindwa kuperform, timu imeshindwa kujitoa twende Qatar. Ndio maana mpaka leo hii, mpaka sasa hivi tumenyong'onyea Watanzania kutokana na timu haikuweza kucheza mpira ule ambao tuliotaka sisi kama sisi Watanzania tulivyojitokeza ndani ya uwanja, na wachezaji pia wangehamasika kutufanya yale Ya safari ya Qatar.
Kama leo Taifa Stars ingeshinda, kitu gani cha furaha ambacho ungekifanya?
Kusema kweli, furaha yangu isingekuwa na mfano ndani yake, kwa sababu moyo ni kichaka ambayo yaliyojificha huwezi kuyajua, lakini nilikitaka nifanye mambo yaliyokuwa nje ya uwezo wangu, na watu wangeshangaa, Watanzania vile vile wangeshangaa, yule jamaa haoni au anaona.
Uwaga unajitokeza kwenye mechi zingine ama hii tu kwa sababu ya kitaifa?
Kusema kweli mechi za kimataifa hiyo ninajitokeza sana, na vile vile mechi zangu mimi naonekana sana katika mechi za ndondo.
Kwenye Simba na Yanga humu vipi?
Simba na Yanga nimo, lakini siwezi kuhamasika sana katika Simba na Yanga, lakini katika timu ya taifa ndo nahamasika sana katika timu ya taifa.
Kwa hiyo ina maana kwenye Simba na Yanga wewe hamna timu hata moja unaoishabikia?
Ipo ambayo naishabikia.
Ipi hiyo?
Simba Sports.
Ah, kwa mnyama wewe, lakini utokeage kwenye mechi za Simba.
Ni kweli ni mnyama, lakini sitokea katika mechi ya Simba.
Kwa nini? Kwa nini?
Kutokana na sababu mimi hali yangu niliyokuwa nayo kama hii, inabidi nipate supporter za kuweza kuja uwanjani. Muda mwingine nakosa supporter kuja uwanjani. Kama kweli watataka basi wanipe supporter ili niweze kuja uwanjani nije kuhamasisha. Mimi mhamasishaji mkubwa sana wa mpira wa miguu.
Ongea sasa hivi na viongozi wa Simba sasa hivi, jitambulishe jina lako na waambie shida yako nini kubwa sana kama ukiwa shabiki mkubwa wa Simba.
Mimi naongea na viongozi nahisi kwamba wananisikia. Mimi kama mimi, kwa sababu na matatizo ya kutokuona, siwezi kuja uwanjani peke yangu ili nipate na supporter ya kuweza kuja naye. Na maisha kulingana yalivyokuwepo, nashindwa kuja uwanjani kutokana na kaa Buza, kutembea kutoka Buza kuja huku vile vile nashindwa. Kwa hiyo kama viongozi wananisikia, basi waniangalie na wanisikilize. Mimi mhamasishaji mkubwa sana, mhamasishaji mkubwa sana wa mpira. Kwa hiyo naomba viongozi wa Simba wakae chini walijadili hili kwamba yule mtu mwana Simba kindakindaki na anaupenda kweli mpira. Akina Babla Shio, mwenyekiti wa bodi wa Simba, mwenyekiti wa Simba, wote wakae chini waliangalie nini kinachotakiwa ili tuweze kuijenga Simba yetu.
Naam, naamini wamekusikia ndugu yangu. Uwaga unatembea naye mechi zote ama leo tu ndio imetokea?
Hapana, mechi zote natembea naye.
Urafiki wenu umeanzaje?
Urafiki wetu tumeanza urafiki kabla kwenye mipira. Ni urafiki ambao tuko pamoja kikazi na kibiashara, mpaka mipira imeanza urafiki ukawa unaendelea mpaka tunakuja kwenye mipira hadi tunazoeana tukafahamiana vizuri.
Kikazi, kibiashara, uwaga mnafanya shughuli gani huko ambazo na sisi tungependa tuzijue pia?
Kibiashara huyu bwana anauza mitumba. Nguo. Yeah.
Wapi hiyo?
Tandika.
Tandika.
Yes.
Na wewe huko huko Tandika.
Yes.
Kwa hiyo leo ndo ukaamua umshike mkono uje naye hapa.
Sio leo tu, mechi kibao tunakujaga kama nilivyokuambia. Ila kwa leo ndo tumeonana, ndo watu wanaweza wakajua kama ni leo, lakini before yanda kwa muda mrefu sana ndo anaanza kufika.
Matokeo Matokeo ya leo binafsi umeyapokeaje?
Matokeo yanahuzunisha. Hayana furaha. Sio mimi, tunafikiri Watanzania wote waliokuwepo ndani ya nchi na nje ya nchi, yanahuzunisha, hayana furaha.
Naam, kama ambavyo umemsikia, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwenye mchezo huo wa Taifa Stars dhidi ya timu ya Congo. Kama hauja subscribe, na kukumbusha tena, ni vyema kwa subscribe ili tu pindi ambapo tutaweka taarifa kwenye channel yetu upate kujuza kwamba tumekuwekea jambo. Lakini pia tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Jina langu ni Nasri Tanzania kama inavyofahamika kupitia Instagram. Usituache nasi hatutakuacha. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine.